Mimi binafsi nimefurahia, yani nimefurahia sana na nimejijenga kiroho na kindoa. Ndio maana nilimshawishi mwenzangu ili tunda tutakaloenda kulila nisilile mwenyewe, inabidi twende tulile wote. Sasa ndio maana mimi nimekuja na ubavu wangu, tuendelee kujenga ndoa na familia takatifu.
Yote kwanza ni kushukuru Baba Paroko kutuletea semina kama hii. Imekuwa inatufundisha mengi na kutugusa maisha, na tumejifunza mengi sana kutoka kwa waseminishaji pale, na yote yanayohusu maisha yetu na kutuelekeza. Kwa hiyo mbarikiwe sana kwa semina kama hizi, na siku zingine tuzipate zaidi. Asante sana.
Tuna shida nyingi na wanawake, haya mambo ya kinyoka kwenye ndoa zetu, sisi tukiyafanya yanyooke, basi ndoa inakuwa nyepesi sana. Uongo kweli? Tumpigie makofi mengine. Kwa kweli mimi namshukuru sana kwa sababu mimi yani katika kuwa yangu, katika tembea yangu sijakutana kitu kama hichi. Sijakutana na semina makanisani hii ya kuweka kuita wamama na wababa, kuwatenganisha hivi, kuwapa semina, kuwakumbusha. Tunayajua mengi, lakini ile kutukumbusha wajibu wetu katika ndoa. Kwa hiyo jamani, mimi binafsi ninamshukuru sana. Ninakushukuru sana Father, Mungu aendelee kubariki kila mwaka. Ikiwezekana hata kwa mwaka mara mbili mara tatu, tufanyie hichi kitu. Tuokoe kwenye ndoa zetu, tuna mengi. Ni vile umesema huwezi kutufundisha sisi, tutafundisha sehemu nyingine. Labda unaogopa kuni touch, yani kuongea kitu live ukaogopa labda kunitolea mfano. Lakini free, naomba uongee free kama dada yetu pale, tumempenda sana. Na hata huyu nani nimemsahau, lakini ametusaidia sana. Kwa hiyo Father, sisi tunakushukuru sana. Asante.
Kwa semina hii ambayo imeongozwa hapa, tumejifunza mengi. Kwa upande wa kina baba pia wametufundisha vitu vingi sana, na kama ambavyo mlikuwa mnasikia mliokuwa karibu, watu walikuwa wanacheka na kufurahi. Kwa hiyo ilionyesha dhahiri kwamba watu wameweza kupata ujumbe ambao kimsingi walikuwa wanaukosa, na pia kama ambavyo wajumbe wengine wamesema, tuendelee na semina hizi, zinaelimisha, zinafundisha, lakini zinatujenga zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuishi ule utukufu wa Mungu. Nadhani walikuwa na utukufu wa ndoa kama hicho. Basi nawashukuru sana waseminishaji.
Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Kumbe kwa kusali pamoja pia tunaongeza upendo katika familia zetu, tunaongeza mapenzi mema. Tule pamoja kama familia, tutembee pamoja. Hata kama unamtoa mwenzako out, ukanunua hata kitu kidogo, lakini pia tusisahau kupeana zawadi sisi kama wanandoa. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.